To Kenyans, your ID, identity card yako, kipande chako, kadi yako, that is your voice. Hiyo ndio sauti yako. Usiuze and don't surrender it. Your vote is your power. Please protect it and shoot William Ruto at the ballot mwaka ujao tarehe 10. Wangapi wako tayari kumpiga risasi moja ya kupitia kwa debe? Wakenya wanasema apigwe risasi kwa debe. Yeye kasema watoto Gen Z wapigwe risasi kwa miguu na wengi wakafa. Vijana wa Kenya basi wanasema na wao watarudisha, watalipisha kisasi kwa kumpiga yeye, sio kwa kichwa, lakini kwa ndebe. Wangapi wanaungana hiyo resolution kutoka hapa? Hebu angalieni upande wa elimu. It's time to return to what worked. Mimi wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu na nikaanzisha mpango wa Higher Education Loans Board. Watoto wa Kenya ambao walikuwa wanafuzu kwenda vyuo vikuu hawakuwa na matatizo ya kupata pesa za kukamilisha elimu yao, lakini siku hizi sijui inaitwa mrengo gani, watoto wawili ambao walifuzu kutaka kusomea shahada ya madaktari with A's, capital A, hawa hawakupata namna, wazazi ni maskini, nani atawasaidia? We are telling Kenyan parents we are ready to return to where it was. Mimi pia nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, si mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wakati ulikuwa na Kibaki anzisha free primary and tena compulsory. Mzee mmoja kutoka Nyeri alikuwa umri wa miaka 84 akaenda primary one, alikuwa anaitwa Marube. Sasa siku hizi hajulikani. Mtoto akipita mtihani yule amepita zaidi anapata E. Wamepindua maneno. Tulikuwa tunasema akipata E umeanguka, sio? E ya Ruto ndio ati exceeding expectation. Oh, mambo gani haya? Ruto mwenyewe ameshindwa na kuexceed any expectation. Si namna hiyo? Kwa hivyo mambo tutaregesha mfumo wa elimu ambao watoto wetu wanaweza angalau kuamini, wasome mpaka waende vyuo vikuu, wazazi wasije wakadhulumiwa. When we form the next government, we commit to restoring and fully funding free primary education as a constitutional right from day one. We will reinstate fully funded free day secondary education, na kwa upande wangu hata elimu at the level of form 1 to form 4 watoto wa Kenya wasome bila kuulizwa karo. We will of course restore our Education Loans Board to its original mandate, ensuring every Kenyan with a grace can access universities regardless of their family income. That tutafanya from day one. Sasa sisi kama serikali badala ambayo inangojea kuchukua hatamu za uongozi mwaka ujao, Mungu akituruhusu, we want to say Kenyans are suffering. Gharama ya maisha imekuwa juu sana. Ama hapa Mwatate iko afadhali? Iko sawa ama iko bado ngumu?